Baada ya maelezo haya, katika Suratul An'am, Allah tabaraka wa taala alimwambia mtume wake maneno yafuatayo: Qad na'lamu, kwa hakika Muhammadi tunafahamu, innahu, ya kwamba la yahazunuka alladhi yaquluna, wewe unahuzunishwa na kauli wanazozisema makafiri washirikina, maneno yao wewe yanakuhuzunisha, hilo tunalijua. Fa innahum, nataka utambue tu kwamba washirikina hao la yukadhibunaka, kwa uhakika ndani ya nyoyo zao hawakukadhibishi wakasema wewe ni muongo, kwa sababu wanazijua sifa zako, umezaliwa kwao, umezaliwa na wao, tabia zao wanakujua tabia zako, uaminifu wako wanaujua, ukweli wako wanaujua. Kwa hivyo la yukadhibunaka walakinna dhalimina, lakini makafiri madhalim, biayati llahi, aya za Mungu, yajhaduna, wameamua kuzipinga tu kwa sababu zinakwenda kinyume na matakwa yao. Ili wazipinge aya za Mungu, wakupinge wewe uliozileta hizo aya za Mungu, lakini kiuhalisia wanajua kwamba wewe Muhammadi ni mkweli. Wanajua hilo, eh? Makafiri wote wanajua hilo, na watu wote duniani wanajua ukweli wa Qur'ani, na mwanawazuoni akisema maneno ya Mungu wanajua haya ni maneno ya kweli, lakini sasa wakiyakubali wao wataharibikiwa. Kwa hivyo ndo panapotengenezwa maneno tena. Anaweza akaambiwa mwanawazuoni ana siasa kali, mwanawazuoni huyo kaingia katika siasa, mwana atengenezewe maneno mpaka yale maneno yasionekane kuwa maneno ya haki, lakini mwenyewe hasa anajua haya maneno ya kweli na alichokisema ni kweli, lakini akikiri mambo yataharibika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio anamwambia mtume wake, kad na'lam, kwa hakika tunajua, innahu la yahzunuka, wewe unahuzunishwa, alladhi yaquluna, na yale maneno wanayoyasema, mara wewe sahir, mara wewe kahin, mara wewe majnun, mara wewe kazab. Fa innahum, hao kwa hakika la yukadhibunaka, hawakukadhibishi wewe wakiamini kwamba wewe ni muongo. Hapana, wanaamini kabisa wewe ni mkweli. Walakinna dhalimina, lakini watu wabaya, biayati llahi yajhaduna, aya za Mungu hawazitaki, zinawagonga, zinawakemea. Aya za Mungu zimekuja na usawa, apate haki aliye mnyonge, hata kama akiwa mdogo kama yule kunguni, hata akiwa mdogo kama yule nani dudu chungu, bado apate haki, na asipate haki mtu hata kama siyo yake, eti kwa sababu ni mbabe kama vile lile ndovu. Kwa Mwenyezi Mungu hupata haki mtu kwa sababu ni haki yake, na watu wa dunia hawataki kukubaliana na hilo kwamba mwenye haki yake ndio apate haki yake. Hilo watu wa dunia hawataki mpaka kesho. Umefahamu? Sasa maneno hayo uongo. Kwa hivyo mtu akiyakataa si anaamua tu, lakini dunia mbabe ndio mwenye haki. Shafahamu eh? Tayib, tunakwenda. Tumeisoma aya hiyo kwa mnasaba wa aya hii, wala yahazunuka qauluhum, usihuzunishwe na maneno yao hayo, kuwa wewe ni kahin, kuwa wewe ni sahir, kuwa wewe ni mchawi, kuwa wewe ni muongo. Maneno haya yasikuhuzunishe. Endelea na kazi uliyotumwa na Mola wako, usirudi nyuma. Sawa? Balligh ma umirta, fikisha ujumbe ulioamrishwa kuufikisha.
Huo ndio agizo la Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad, na kila anayefanya kazi ya Bwana Mtume na yeye anaambiwa na Bwana Mtume mwenyewe, balighu anni walau, fikisha ujumbe wa Allah. Hata kama umefahamu aya moja ya Mwenyezi Mungu, ifikishe hiyo hiyo, mfikishie mwingine. Tuko pamoja eh? Tayib. Kwa hivyo wala yahazunuka qauluhum, usihuzunishwe na maneno yao makafiri. Hayo maneno yao ni laghau tu, hayo maneno yao habaa manthura, maneno yao hayaumizi hayo, waachie wenyewe na dunia yao. Anasema Mwenyezi Mungu, na maneno mengine yanaanza innal izzata, kwa sababu kama heshima kama utukufu, lillahi, ni milki ya Mwenyezi Mungu jamia, iwe utukufu wa duniani, kama hajataka Mungu uwa watu wote duniani. Ukifika kutaka kumuua yule wa mwisho, wewe ndo uwe mtawala, yule wa mwisho anakuua wewe, kama Mungu hajataka eh? Ukiona umefanikiwa kwa kutumia ubabe wako, Mungu kakupururia tu, sio kwa sababu una mpango mkakati. Hapana, Allah tabaraka wa taala yeye ndio yu'til izzata man yashau, anampa uazizi anayemtaka. Usishughulike na kejeli zao. Haya maneno ya Mungu eh? Mungu alipomwita Nabii Musa akamwambia, wa anakhtartuka, nimekuteua. Sio umekuja kwa bahati mbaya hapa, na hapa darasani hukuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu amekuita. Kama amekuita Mungu, fastamie lima yuha. Aya Mungu anayoyasema yapokee vizuri. Haya siyo ya shaharani, haya ni maneno ya Mungu. Fastamie lima yuha. Sawa. Innani ana Allah, Mungu anajitangaza, niliyokuita ni Allah. Innani ana Allah, mimi ni Allah, anamwambia Musa. Basi na haya anayoyasema Allah tabaraka wa taala, yachukue maneno hayo bila ya kuyachuja, bila ya kuyatafutia kuyapoza. Hayo ndiyo maneno ya Mungu, ondoka nayo yalivyo. Sawa. Innani ana Allah faabuduni, eh? Akamwambia faabuduni, niabudu Musa, niabudu Musa. Wa aqimi salata lidhikri, na ukitaka kuzungumza na mimi wewe ingia katika udhu, simama, elekea kibla, swali, utakuwa na mazungumzo na mimi. Ukitaka kuzungumza na Mungu ufanye nini? Uswali. Wa aqimi salata lidhikri. Inna saata atiyatun, qiyama baba kiko njiani. Anaambiwa Musa, sio anatishwa, ndio uhalisia wenyewe. Inna saata atiyatun, qiyama kinakuja. Ndo maana ninakwambia faabuduni, ndio maana unaambiwa faabuduni, ndio maana unaambiwa faabuduni. Ila yake nini? Inna saata atiyatun, sababu kiyama kinakuja. Na Mungu anasema akadu ukhfiha, nataka nikifiche. Kila siku kiwe hivyo hivyo, kesho kiyama, kesho kiyama. Ukiamka unakwenda shamba, kesho kiyama. Ushafahamu eh? Akadu ukhfiha. Kwa nini? Litujiza kullu nafsin bima tasaa. Mungu anataka akailipe kila nafsi kile ambacho ilikifanya. Hataki kiyama kijulikane kama uchaguzi wa Yanga tarehe 25. Umefahamu? Watu wanang'oa na meno, komieni we mwenyekiti, miweni we mwenyekiti. Kwa Mungu je? Taib, tunaendelea eh? Innal izzata lillahi jamia, heshima na utukufu vyote ni milki yake Allah Tabaraka wa taala. Kama unautaka utukufu wa dunia, muombe Allah. Kama unautaka utukufu wa akhera, muombe Allah. Kama unataka utukufu wa dunia na akhera, mwenyewe Allah. Usende ukamzikia mwenzio mbuzi bure, ukamzika angali anatembea, ukamshona midomo ili asiweze kusema akipanda katika jukwaa. Kama Mungu hataki upewe wewe, atasimama na ububu wake na watamchagua yeye. Umefahamu? Kulillahumma malikal mulki, maneno ya Allah katika Ali Imran, tuutil mulka, si ndio alivyosema? Tayib, tunaendelea kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, anasema huwa samiu, Mungu anasikia, anasikia kauli za makafiri, anasikia mikakati ya makafiri, alalim, na anazijua njama za makafiri. Usishughulike nao, endelea na kazi ya dawa. Maneno yao hayo habaa manthura, eh? Na hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ala, zindukeni, zindukeni, inna lillahi, hakika ni milki ya Allah, man fi samawati wa man fil ardi, viumbe walioko katika mbingu na viumbe walioko ardhini. Imekuja man, imekuja hapa taghalibun liluqalai, eh? Mungu hapa anawazungumza wanadamu, si ndio watu muhimu katika dunia? Majini si ndio viumbe muhimu katika dunia? Malaika si ndio viumbe muhimu mbinguni? Hawa wote ni milki yake Allah subhana. Khalqan, amewaumba mwenyewe, wa malikan, anawatawala yeye, wa abidan, na wote kwake yeye ni watumwa, ana mamlaka ya kufanya chochote. Kwa hivyo usishughulike Muhammad, ilo zogo lote linatoka kwa viumbe aliyowaumba Allah, kwa viumbe anaowamiliki Allah, kwa viumbe anaowatawala Allah. Usishughulike. Tunakwenda pamoja. Alafu mtu usimama aka, unanijua mimi unanifahamu wewe. Wewe nani? Nikuanzie wapi? Min nutfatin au nikurudishe nyuma? Anta min turabi. Hichi kibri cha kusimama, unanijua mimi wewe? Wewe nani? Mie nakujua kwa sababu Mungu kanifahamisha nikujue kama ninavyojijua mie mwenyewe. Mungu si amekwambia khalaqnakum min turabin, tumewaumba kutokana na dongo. Kwani wewe unaweza ukamuuliza wewe wa dhahabu au nini? Fujo lako, kibri, umbwinyu mbwinyu, unanijua mimi wewe, unanifundisha kazi mie. Na kuelekeza tu ndo binadamu ulivyo, kama utaki basi. Unafahamu? Usifanye kibri. Anta min nutfa law wudia nutfatun fi kafika, wallahi ingeliwekwa tone la manii katika kitanga chako cha mkono ungelikunguta hapo hapo, na ingelimiminiwa tone la manii katika kikombe cha kahawa ungesugua mpaka kwa jiki. Chafu wa manii ndo wewe. Nini wewe kibri? Falyanzuri linsanu mimma khuliqa. Tunakwenda pamoja, eh? Inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi wama yattabi'u alladhina yad'una min duni llahi shurakaa. Wama yattabi'u, na hawafuati. Wama yattabi'u, hawafuati. Alladhina, wale makafiri ambao kwamba yad'una min duni llahi, wanaoabudu kinyume na Allah, hawafuati nani? Shurakaa, hawawafuati waungu wenye sifa ya ushirikiano na Allah. Hawana kwamba Mungu hana mshirika. Kwa Kwa hivyo wao kama wanaabudu masanamu yao, wanaabudu tu madude yao. Kama wanaabudu mapango yao, wanaabudu tu mapango yao. Kama wanaabudu jua, pamoja na umuhimu wa jua, lakini bado jua halina ushirikiano na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hana mshirika. Sawa. In yattabi'una illa dhanna, katika imani zao na akida zao hawana wanachofata, hawana muongozo sahihi isipokuwa wanadhania labda Manata atawapeleka kwa Allah, labda Suwaa atakuja awaombee, labda Yaghutha atawaokoa katika siratwa. Wanadhani hivyo tu, ni dhana tu, ni dhana tu. Anasema Mwenyezi Mungu yattabiuna, in kwa maana ya manafia, ma yattabiuna, hawana wanachofata illa dhanna, isipokuwa wanaongozwa na dhana. Wa inhum illa yakhrusun, na Mungu anasema hawakuwa makafiri isipokuwa ni wazushi waongo. Wakikwambia sijui kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, ni uongo, hawana dalili, haikuja ndani ya Taurati wala Injili wala Zaburi. Allahu ahad. Ndani ya Taurati Allahu ahad, ndani ya Zaburi Allahu ahad, ndani ya Injili Allahu ahad, ndani ya Suhfi Allahu ahad, ndani ya Qur'ani qul huwa Allahu ahadun. Allahu ahad. Ukitaka kuokoka Allahu ahad. Ukitaka kusalimika Allahu samad. Ukitaka kufanikiwa lam yalid wa lam yulad. Ukitaka kufanikiwa kufika kwa Allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad.